Kwa hiyo nataka nisisitize jeshi la polisi, ilielekeze jeshi la polisi. Na bahati nzuri RPC mpya amekuja hapa. OCD hapa nimeambiwa ni yuko mpya. Kwa RPC mpya, OCD mpya. Kwa mkuu wa wilaya mpya, OCD mpya, RPC mpya. Lazima msimamie mifumo yenu ya usimamizi wa sheria, kwa maana ya askari ambao mnaongoza. Kama kuna askari niambiwa mheshimiwa analalamika wame overstay, ni wajibu wenu kutoa mapendekezo askari hawa waweze kuondolewa. Kama kuna askari ambao wanafanya shughuli zao kinyume na maadili, basi ni wajibu wenu kuwabaini na kuchukua hatua za kufanya marekebisho. Jeshi la polisi liko katika ngazi mpaka ya kata sasa hivi. Tumepeleka askari mpaka kwenye kata. Na hawa askari kata ndio makatibu wa kamati za ulinzi na usalama katika kata. Tunafikiria kwamba tukipeleka askari kwenye kata watasaidia kuunganisha utaratibu mzima wa utendaji kazi katika maeneo husika. Kwa sababu changamoto hizo wakati mwingine zinachangiwa na viongozi, baadhi ya viongozi. Kweli sio kweli? Yako maeneo viongozi wa vijiji wanashiriki, si ndio? Sasa tunapokuwa na askari wetu kwenye kata, maana yake moja katika jukumu lake ni kuangalia mapungufu gani yapo katika kata husika. Kama ni changamoto ambayo inasababishwa na baadhi ya viongozi au baadhi ya askari, ile hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini jambo la pili ni kuweka mazingira mazuri ya kuimarisha usalama wa wananchi katika maeneo yao. Amezungumza hapa RPC kuhusu umuhimu wa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa askari kata hawa, moja katika majukumu yao ni kutengeneza utaratibu wa elimu na mafunzo kwa wananchi wa maeneo husika, ili wawe ndio walinzi wa maeneo yao. Na ulinzi unaanzia si katika kushughulika na wahalifu, katika kutoa taarifa, katika vile vile kudhibiti. Wakati mwingine anaweza kuja mfugaji akaingia mara kwanza, akapokelewa vizuri, akaita na mwingine, akaita na mwingine. Mambo hayo yangelikuwa yamedhibitiwa mapema kwa utaratibu wa mifumo ya kwenye serikali yetu iliyokuwa imepangika vizuri, yasingefikia. Sasa bahati njema ni kwamba tumechukua hatua ya kupeleka askari hao kata. Nitashangaa sana kama kuna kata ambayo kuna matatizo ya wakulima na wafugaji yanaendelea na askari kata yupo na hakuna hata ushauri ambao ametoa. Maana unaweza kuona mambo mengine yakawa yako nje ya uwezo wake, lakini kama askari kata wa kata husika ambayo kuna migogoro ya wakulima na wafugaji kila kukicha, alafu hujatoa ushauri kwa wakubwa zako juu ya nini usaidie kuweza kudhibiti hali hiyo, nitamshangaa sana askari kata wa aina hiyo.